Wabunge pamoja na wazee wa jamii ya Kalenjin katika kaunti ya Uasin Gishu wanakongamana mjini Eldoret kuzungumza umuhimu wa amani katika kaunti hiyo. Viongozi hao wanasema kuwa licha ya tofauti za kisiasa, jamii zinazoishi katika kaunti hiyo sharti zishirikiane kudumisha amani. John Wanyama anazungumza na wazee hao pamoja na wananchi kutoka mjini Eldoret na hivi sasa anazungumza nasi moja kwa moja. John Wanyama, tuambie ni yapi yameafikiwa mpaka kufikia sasa au bado mkutano haujaanza?
Naam, Nimrod, katika kaunti ya Uasin Gishu tuko katikati mwa mji wa Eldoret hapa ambapo kongamano hili liling'oa nanga mwendo wa saa 3 asubuhi na kufikia sasa tumeweza kuona wabunge wanne ambao wamefika hapa wakiongozwa na seneta wa eneo hili Jackson Mandago ambao tayari wanaendelea na mkutano ambao uko katika jumba nyuma yetu hapa ambao unasema kwamba ni wakati mwafaka wazungumzia amani licha ya kwamba kuna makabila mengi yanayoishi katika kaunti shuhudiwa wakati wa maandamano, wanasema kwamba yasirudiwe na waishi kwa amani kama jamii moja, kama taifa. Ninawe mzee ambayo pia wamefika hapa kuzungumzia wabunge na viongozi na ambao wamefika katika eneo hili. Mzee, unaitwa nani kwa majina? Mkutano huu ni wa nini na mbona mmeita kuzungumzia amani wakati huu?
Kwa majina naitwa John Yego, ikiwa ni mkaaji wa Uasin Gishu. Mimi ni chairman ya community katika Uasin Gishu County, ambao ni county ambayo iko kabila zote. Tumeita mkutano siku ya leo ikiwa ikiitwa na Peace Committee kwa sababu ya amani. Hapa Uasin Gishu tumeishi kwa miaka nyingi bila kusikia maneno ambayo yalitokea juzi, na tumezungumza kama wazee ambao tuko na wabunge ambao wako hapa siku ya leo. Tumesema hatutaki tena kitu kama hii irudie katika kaunti yetu, na tukasema kwamba siku ya leo tumekubaliana kwamba mazungumzo yetu iende mpaka grassroots. Kila sub county aende azungumzie watoto. Watoto hawa tukizungumzia tukiwa wazee, hii maneno itaisha. Tumezungumza kwamba ama tumeuliza yale ambayo yalitokea kwamba ikaonekana kwamba watoto ambaye alileta matata hapa ni watoto kutoka nje, si watoto ya Uasin Gishu. Hiyo ni maneno ambayo iko katika mkutano siku ya leo. Tumeulizana kwamba ni watoto ambao alikuwa anauliza hata mahali anaenda kuambia pikipiki peleka mimi pahali fulani, na maneno kama haya hatutaki tukiwa wazee. Sisi tukiwa Uasin Gishu, ambao mimi nimesema mimi ni chama naenda community, sisi tulikutana kuona kwamba sisi wazee tukiwa kitu kimoja, watoto wetu atakuwa mmoja katika Uasin Gishu. Uasin Gishu ni sehemu ambayo ni ya kabila zote vile nimesema, na tumesema tukae kwa umoja, tupendane kama ndugu na dada.
Naam. Mzee, pengine kulikuwa pia na wazee walioonekana wakifanya sherehe na mila na desturi za nyimbo za Kikalenjin wakati ambapo walikuwa wanafanya katika mji huo wa Eldoret. Mnayazungumzia vipi haya?
Wazee ambao walikutana kuzungumza ama walikuwa na vijana, ni utamaduni ambao inaondoa kitu ambayo sio mbaya, si maneno ambayo yalikuwa ni ya vita. Sisi maneno ikitokea, kuna watu wazee na vijana na kuketi na kutoa kitu ambayo itatoa maneno isiendelee.
Naam. Ujumbe wenu kwa viongozi ambao wako hapa ni upi? Kwa sababu tumeweza kuona viongozi wa bunge, tumeweza kuona seneta wamefika, gavana hatujamuona na baadhi ya wabunge wengine hatujaweza kuwaona. Hamkuwaalika?
Wabunge ambao wamefika na wale hawajafika wametuma wakilishi kwa sababu kazi ni nyingi. Tumeona kuna mwakilishi ya gavana, kuna mwakilishi ya mchumba ambaye hakuja kama ya Ainabkoi. Tuseme wote wako kwa sababu wako na wakilishi, na atachukua maneno yetu ambayo tumesema siku ya leo kwamba tunataka kufikia kila sub county na ifikie grassroots, tuzungumzie watoto wetu.
Naam, kutoka hapa kama wazee, maandamano ambayo mliona, mnafanya nini? Mnatarajia kufanya tambiko pia la kufanya pengine kusafisha mji ama mnatarajia kufanya nini kama wazee Interclan?
Sisi kama wazee ni maneno ambayo imeulizwa, maneno ikitokea ambayo si mzuri, kuna kitu ambayo tutafanya, tutaketi kama Uasin Gishu County, wazee wa Kenda community, kujua kwamba kama kitu imechomeka, kwa sababu hiyo ni dhambi, lazima kuna kitu ambacho tutafanya wakati imefika, ili tuondoe kitu kama hiyo isikamate watoto wetu kwa laana.
Naam, asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa jamii zote za wazee katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Anasema kwamba wako hapa kuangalia na kujadili yale ambayo yaliweza kutokea wakati wa maandamano. Wale ambao waliweza kupata hasara kutokana na maandamano hayo, wanasema kwamba watafanya tambiko ambalo litawawezesha kuhakikisha kwamba wanawasafisha na kuhakikisha kwamba laana hizo zisiwapate watoto. Lakini cha msingi, Nimrod, wanasema kwamba amani idumu na kila mmoja ahubiri amani katika kaunti ya Uasin Gishu, kwani wao ni jamii moja, ikizingatiwa kwamba hapa ndio nyumbani kwa Rais William Ruto. Wanasema kwamba hawataki kuwa mfano mbaya na kulinda amani katika taifa hili. Nimrod.
Na John, kabla hujaondoka, pengine swali moja, maanake sasa hivi tunaona msukumo wa vijana katika kutaka kuhusishwa katika masuala mengi ya uongozi. Sijui kama hawa ni wazee peke yake ama wanajumuisha pia baadhi ya vijana katika mazungumzo yao katika kaunti hiyo.
Nimrod, wazee ambao tumeweza ama mkutano huu ambao tumeweza kuona ni mkutano ambao umewajumuisha tu viongozi ambao ni wabunge, seneta na pia tumeambiwa kwamba wawakilishi wa gavana wameweza kutumwa katika mkutano huu na wazee wa amani. Hatujaweza kuona vijana ambao wamehusishwa katika mkutano huu, jambo ambalo pengine tutakuwa tunawauliza, na mzee bado yuko hapa. Mzee, wale ambao waliandamana na ambao pia walileta shida katika mji huu ni vijana, mbona hamjawahusisha katika mkutano huu ama ujumbe wenu ni upi?
Ujumbe wetu kwa vijana, sisi tumekutana na viongozi, sisi tukiwa wazee ambao umesikia kwamba sisi hii maneno yetu tutachukua mpaka masanani, ili kila sub county aite vijana aweze kueleza yale tumesema katika mkutano hii.
Naam. Naam, Nimrod, jibu ndio hilo. Wanasema kwamba wamekutana ili kila mmoja atakayetoka hapa basi waelekee katika maeneo yao tofauti kuzungumzia vijana ambao walikuwa wanashiriki maandamano haya na umuhimu wa kuweka amani.
Naam, asante sana John Wanyama. Bila shaka pengine baadaye utatujuza mengi kuhusiana na hisia hizo kuhusiana na vijana pia. Kwani pia huenda ikawa ni changamoto kwamba watakuwa ni wenye kuzungumziwa katika mikutano kama hiyo na wao wenyewe hawakuhusishwa, ila wanapelekewa tu ripoti baada ya mikutano ambayo inahusisha viongozi na wazee.